Lakini niende moja kwa moja katika elimu ya juu, niwapongeze, lakini vile vile nina masikitiko makubwa sana katika sekta hii ya elimu ya juu. Tumetoka fedha za kujikimu kutoka 600,000 hadi 300,000. Hivi kweli ni sahihi? Hii 300,000 mtu inamfanya nini kwa mwanafunzi wa digirii? Na tunajua namna gani watu wanapo hii 300,000 kwenye maana yake unakwenda kwenye daladala tu, hajatoa shit, hana mahitaji mengine maalum, wazazi wa kinyonge. Leo tunakwenda tunaiondoa 300,000 nzima, maana yake mwanafunzi anajikimia wapi? Hili mimi nalizuia fungu nipate majibu, nipate sababu na lini hizi 300,000 zilizokuwa zimekatwa zitarudi. Lakini vile vile ucheleweshwaji wa kuingiziwa mikopo imekuwa ni shida, imekuwa ni tabu kweli kweli kwa wanafunzi wetu. Mtu halipiwi, sio vyuo vya ndani hadi vya nje, wengine wanakosa mpaka vyeti kugraduate kwa sababu hawajalipiwa ndani ya serikali yao. Tatizo ni kitu gani? Unakuta watu wamekwenda, manake kwanza tunaathiri vyuo vya private. Kuna vyuo urasimu wake umekuwa kidogo unayumba, tufanye Zanzibar University na Sumeti, wanasema sisi humu katika mikopo ndio kwenye stahiki zetu hatuzipati. Kwa hiyo tuone namna gani tunalipa kwa wakati ili tuweze kuzalisha wataalamu. Lakini na huu rasimu utaondoka lini wa kuona tunachelewesha hizi fedha za mikopo kwa wanafunzi pamoja na kuongezea. Lakini pia hapo hapo ndalalamiko, fedha za field hazitoki. Leo hii mtu anakwenda field si chini ya miezi mitatu, ile fedha ya kujikimu hapati, na ukimwangalia mtoto wa mkulima. Kwa hiyo hapa manake tunaona namna gani tunavyowapatisha sisi wasomi wetu. Mimi naamini humu sote tumesoma kwa raha ndani ya serikali yetu, tumesoma kwa faraja, lakini sasa hivi imekuwa kusoma ni mtihani, hasa ndo tunapozalisha mtihani.
Na dakika 3, mheshimiwa.
Baada ya hayo, Mheshimiwa Waziri ni mwenzangu, dada yangu, lakini naizuia kwa asilimia 5.95 naunga mkono hoja. Naomba majibu ya serikali ili tuone namna gani tutaweza kuwasaidia vijana na wasomi wa nchi hii. Nashukuru.